Welcome back. Time to get sporty, and Kenya Prisons volleyball team are determined to reclaim victory in the Men's National Volleyball League. The team, which last won the title in 2016, will be eyeing to reclaim glory from their perennial rivals, GSU.
Ile tumekuwa na hiccups kidogo ya wachezaji. Kuna wale wazee wakongwe walitoka kidogo, tuko na vijana wadogo, hao ndio tunawaguza kwa sasa, ndio tunataka kurejea penye tulikuwa na tuko tayari kufika pale. Natupa motisha kufanya kwa bidii. Unajua tumezoea, unajua ukiwa na uzoefu wa kushinda kila mara, sometimes ni ukipewa challenge kidogo unaona ni kama lazima utie bidii ndio urudi pale, na sio rahisi kufika pale.
Lengo letu hasa ni kuangazia kwamba baada ya kukaa miaka karibu 7 bila kushinda taji, tuko na nafasi mwafaka wa kushinda mwaka huu, maanake tumeimarisha kikosi na niko na matumaini makubwa kwamba tutafanya vyema. Maanake timu kidogo ilikuwa na wachezaji ambao walikuwa umri umesonga, na sasa tumeleta wachezaji wachanga kutoka shule na wengine kutoka club zingine, kama mmoja ambaye ni mmoja wa wachezaji bora ambao tuko nayo hapa nchini mwaka huu, na nataraji atatupa huyo msukumo ambao tunahitaji. Kwa kweli timu yetu kwa sasa wachezaji wengi ni wachanga na nafurahia vile wanacheza. Niko na matumaini makubwa kwamba kuanzia weekend hii tutapata matokeo mazuri na wakati tumaliza season tutaibuka kuwa washindi.
So now, meanwhile, K.